Kwa wazo la ujenzi wa mradi huu mkubwa kupitia mapato yenu ambayo pia ni fedha ya serikali, lakini nyie mmeamua ijenge sekondari. Sekondari hii ijengwe kwa spidi kama nilivyoelekeza. Afisa elimu anapaswa kusimamia mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, afisa elimu lazima awe anakupa taarifa ya angalau kila siku mbili kuona hatua iliyofikiwa na ujenzi uendelee kuwa wa viwango. Eneo ambalo ningependa nizungumze, tunaendelea kuleta huduma nyingine ikiwemo na umeme vijijini. Kwa bahati nzuri vijiji vyote tumekamilisha, na Mheshimiwa Kihenzile alikubali kwamba vijiji vyote vimekamilika. Ametuletea orodha ya vitongoji vyake. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Kihenzile, mpango wa kupeleka umeme vitongojini baada ya kuwa umeleta ile karatasi, tumewaagiza TANESCO wawasimamie wale wakandarasi wanaopeleka umeme kwenye vitongoji vyako vyote. Mheshimiwa Kihenzile oye! Mbunge wenu oye! Kama ambavyo nimeeleza, hatutakutupa mkono, tutahakikisha wanasubiri. Mheshimiwa mbunge wa eneo hili, kama ambavyo nimeeleza kwenye elimu, afya nayo pia tumeshakamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya ipo kwenye halmashauri hii. Mkakati uliopo kwenye eneo hili ni wa kila kijiji iwe na zahanati, kila kijiji iwe na zahanati. Mkurugenzi nisikilize na mheshimiwa madiwani mnisikilize. Serikali tulijikita kujenga vituo vya afya na hospitali za kanda. Eneo la zahanati tuliliachia halmashauri wahamasishe wananchi kwenye vijiji vyao kuanzisha miradi ya zahanati, na sisi tunaamini kijiji kina uwezo wa kujenga jengo la zahanati, kwa sababu jengo la zahanati wala si kubwa, ni jengo lililochorwa ramani ya kawaida na milango minne mitano. Mlango wa kwanza ni wa kukaa daktari asikilize mgonjwa, mlango wa pili wa kutoa dawa, mlango wa tatu wa kudungia sindano, mlango wa nne aliyedungwa sindano analewalewa atalala hapo, wa tano wa kufungia vidonda. Jengo hili linafanana na nyumba mnazoishi. Hata kama ingekuwa ni hili, nyie mnaliweza. Mlango wa kwanza pale, wa pili hapo, wa tatu, wa nne, wa tano. Mnaweza kushinda kujenga jengo hili. Sasa pia serikali imewapunguzia mzigo wananchi. Nyie kazi yenu kutafuta matofali na kujenga boma. Kishajenga boma tu, anayeleta vifaa vya viwandani ni halmashauri yenu. Bati zitaletwa na halmashauri, misumari na halmashauri, saruji na halmashauri, nataka kuweka aluminium halmashauri. Jengo la zahanati limekwisha. Wewe wana Iramba, nyie mna zahanati tayari, hilo kwenu nyie halina maneno. Na ujumbe huu ni wa vijiji vingine ambavyo havina zahanati. Na halmashauri yenu mzuri hii ina madiwani wazuri hawa wanaopeleka fedha vijijini vizuri. Anzeni ujenzi wale ambao mna vijiji zahanati kwenye vijiji vyenu, halmashauri ije ikamilishe. Na hapa taarifa nizo nazo, halmashauri hii ina zahanati 70, lakini vijiji ni vingi, bado kazi kubwa ipo. Serikali kuu huwa pia kadiri ya bajeti inaleta pia sapoti ya zahanati, na inaletwa milioni 50 50, huwa zinaletwa milioni 200 kwa ajili ya zahanati 4. Kwa hiyo mnapanga maeneo mnayotakiwa kujenga zahanati. Kwa hiyo swala la zahanati liendelee, lakini vituo vya afya hapa vipo 7, na vituo vya afya vinajengwa kimkakati ili vitoe huduma za rufaa kutoka zahanati. Leo rais wetu ametoa mwongozo tujenge hospitali za kila halmashauri, kila halmashauri, sio ya wilaya, kwa sababu kuna wilaya zenye halmashauri zaidi ya moja. Kila halmashauri iwe na hospitali yake. Lengo ni nini? Kupunguza mzigo wa wananchi kulipa nauli kwenda mbali.
Punguza mzigo wa wananchi kwenda mbali, huduma za afya zipatikane huko huko mliko. Kazi hii inaendelea. Na kwenye ngazi ya mkoa, hospitali zetu tumezipa hadhi kuwa ni hospitali ya rufaa. Nyewe wana Iringa mna bahati kwa sababu pia mna taasisi za kidini zimejenga hospitali za ngazi ya mkoa. Jana nilikuwa Tosamaganga nazindua mtambo wa kuchambua mwili kwa kubaini magonjwa, CT scan. Ule ukilala pale unachambua ugonjwa hata kama ulikuwa umejificha kwenye musuli unaonekana. Mkoa huu sasa kwa hospitali ile kupata hadhi ya kuwa hospitali ya wilaya ya mkoa hiyo ya Tosamaganga. Sasa mkoa una hospitali za rufaa ngapi? Mbili. Ile ya mkoa ya serikali na hii ya Tosamaganga ya kanisa Katoliki. Hii ni faida kubwa sana kwa mkoa. Hongera sana wana Iringa. Hongera sana. Hongera sana. Kwa sababu tunataka huduma ziendelee. Huduma ziendelee. Na huduma zinazotolewa Iringa, kama kuna mgonjwa ataugua zaidi ya matibabu ya hospitali za rufaa hizi mbili, basi atakwenda Benjamin William Mkapa, hospitali yenye hadhi ya Muhimbili. Sasa hivi hospitali za hadhi zile tuna Muhimbili yenyewe, Mloganzila, Benjamin Mkapa, Bugando ya Katoliki, KCMC ya KKKT na Mbeya na Mtwara ya serikali. Hii ni hospitali kubwa ambazo zinatoa huduma kama Muhimbili. Kwa nini zimesambazwa kote huko? Wananchi msilipe gharama kubwa za nauli kwenda huko. Sasa nataka nitoe wito, niwahamasishe, jiungeni na bima ya afya, iwarahisishie matatizo ya kulipia gharama ndogo ndogo hospitalini. Afya ya wanajamii CHF. Lakini serikalini sasa sheria tumeshaipitisha bungeni, wabunge wenu wamepitisha ya kuanzisha bima ya afya ya wote, ili kila mmoja awe na kitambulisho cha bima ya afya ambacho utakuwa unatembea nacho, ambacho utakuwa unampa mwanao, hata kama anasoma Lindi, unampa kitambulisho chake, akiugua anatibiwa huko huko Lindi bila hata wewe kujua, anaendelea na masomo yake. Mtapewa matangazo ya nini cha kufanya, na hamasisha mjiandae, mjiunge na bima ya afya, kwa sababu maeneo ya kupata huduma yako sehemu zote na ni kwa ukaribu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wananchi wote, nataka niseme tu kwamba ziara hii nitapita maeneo yote yaliyopangwa kukutana na wananchi, kuhakikishia namna serikali yao inavyochapa kazi, namna serikali yenu inavyosimamia miradi yetu. Na miradi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye miradi yote ya wilaya yako inayoendelea kujengwa iishi haraka, wananchi waanze kutumia. Itakapofika mwishoni mwa mwaka huu mpaka Januari na Februari mwakani, miradi yote iwe inatumika na wananchi, ili iwe rahisi kuhakikishia kwamba kazi ya ujenzi wa miradi kwa kweli imefikia hatua mzuri. Ndugu wananchi, najua mna hamu ya kunisikiliza, lakini najua mko juani, na lengo ilikuwa kuja kuona mradi huu, na mmepata taarifa. Nimeshaweka jiwe la msingi, kazi iendelee. Kwa Mheshimiwa Diwani, kazi kwenu, kazi kwenu. Na diwani wetu wa kata hii, mimi nilikuwa sijaridhia wewe uje, lakini akakupandisha tu, lakini umefanya kazi mzuri. Kati ya aliyosema hapa yote ana faida, na mimi nishakuona na wewe hapa huna shida. Mimi nakuombea, si umemwombea Mheshimiwa Samia, na mimi nakuombea na wewe. Usisahau wangu.